Kwa la msingi hapa tunafanyaje?
La msingi na nani?
Kusaidia mimi hapa tunafanyaje sasa?
Wewe pale ukanyagi. Kwa Salama ukanyagi. Nikwambie hivyo Juma. Kwa
Sikanyagi vipi?
Juma pale huwezi ukanyaga.
Wewe pale kwako nyumba yako ile.
Hata kama sio nyumba yangu nimeshakwambia.
Mwanamke aibu ana kweli yani.
Wa kwanza kunisaidia si mimi.
Yaani umekaribishwa tu yani ushamiliki nyumbani. Unajua cha nyumba hujui msingi, nani kachimba msingi?
Habari ndio hiyo. Kitafahamika huko mbeleni kama nani kachimba msingi, nani kafanya.
Mwanamke mshamba kweli yani.
Ndio sawa. Yaani bora niwe mshamba baadaye niwe mjanja.
Yaani nyumba tu kuna madirisha vioo vimemawe na virangi rangi vile umepagawa ni.
We, afu nyumba inafanana na mimi.
Anu wale boga anu fana nyumba.
Inafanana we, nyumba ina tiles, nyumba ina simbodi, gypsum, inafanana na mimi Juma.
Basi utasema hata hela mfano na hela, si ndio manake?
Sasa wewe unanionaje? Vitu vyote nilivyovaa vya hela. Dhahabu ya hela. Kipindi
Khadija, umekaribishwa
Sio god hizo.
ai unaye katoka wapi?
alafu hutaki wageni.
Ndio umekuja naye au?
Unauliza mimi? Mimi mwanangu nimempigia simu.
Ngoja. Umekaribishwa hutaki wageni.
Sitaki wageni. Pale sitaki wageni na zaidi ya mimi Salama na mumewe.
Umekaribishwa lakini.
Sawa. Nimekaribisha ndio.
Muulize bibi. Kanikuta nimemkuta. Muulize swali hilo.
We hapo umemkuta. Kwani mimi nimekufika pale nimekuta huyu hapo na mwenzake Salama anasema amemwokota, sijui amemwokota wapi. Lakini yeye sasa hivi amekukuta pale anasema wewe kwani Juma pale kwa Salama anaenda kufanya nini?
Mimi pale. Mimi si kwa Salama. Mimi Salama kaniita pale bwana, sikiza pumzika hapa naye. Usimbulizi ukakaa hapa na zombo siku ile nimeenda pale nimekuacha kwa mchana pale na kanigia chumba kaa hapa. Baada bibi Khadija kuja pale bwana, iki chumba utakaa na bibi Khadija hapo. Yule Salama kumbuka mke wa mtu sasa hivi.
Ndio.
Ana mume wake, si ndio? Na mume wake kasafiri. Lakini bibi huyu hapa huyu anajifanyia nyumba kama yake, anaitawala kama yake. Ndio namwambia hapa bibi huyu, ule nyumba unajua msingi ule ulipoanza kuchimbwa. Wewe umesaidiwa, mimi nimesaidiwa.
Khadija, kwani unazuia Juma asisaidiwe?
Kwanza hapo kuna kipengele fulani Juma kadanganya. Awezi Salama kakukaribisha wewe mume akalizika. Akukaribisha wewe mume akalizika, acha uongo. Mimi ndo wa kwanza pale kukaribishwa. Wewe sasa ulikaribishwa kula na kuondoka. Hujakaribishwa, hujakabidhiwa chumba. Mimi ndo nakabidhiwa chumba kwa taarifa yako kama hujui.
Kile kistore kile.
Store? Labda kumbe ndo ulikaribishwa store. Mimi kwenye bedi kubwa tu, kitanda kikubwa, choo ndani.
Ya mimi ndio store. Sasa kwa nini unataka mimi niondoke?
Pale unaondoka. Yaani pale ukanyagi sio kuondoka.
Kivipi? Yaani kwa nini wewe humtaki Juma na Juma ni mmeo?
Wewe ataniharibia plani zangu bwana.
Ngoja, huyu Khadija alikuwa anakuomba msamaha muda mrefu sana. Umeshamsamehe?
Mimi nimemsamehe kutoka moyoni.
Saizi upo tayari kuishi naye?
Niko tayari kumsamehe, niko tayari kuishi naye yani. Mambo yote aliyonifanyia nimefuta, tunaanza upya huyu mke wangu jamaa, sitaka supu.
Umefuta.
Wewe umechelewa.
Khadija, yule uliokuwa unamuomba msamaha ameshakusamehe?
Nani?
Juma.
Akachelewa bwana. Yaani
Kivipi?
Kachelewa kukusamehe.
mimi nipo level nyingine, sitaki bwana kusumbuka na wanaume kila siku hawana hela, kukaa mawazo, kula 2000, nimechoka.
Lakini sasa amekusamehe.
Sitaki hata kama kanisamee hela anaende chakani huko akatafute hela ndo aje. Mimi sasa hivi bwana sikiliza, mimi nataka wanaume wenye hela bwana mtangazaji, mbona unataka kurudisha nyuma?
Sasa utawapata wapi?
Sitaki bwana, wapo live wapo na waona na suni tu yani.
Utawapata wapi?
Nitawapata.
Kwamba wewe huyo mwanaume mwenye hela unampata wapi?
Wewe utaona, nitakuita uwe shahidi. Kipindi namtoa mtu kwake naingia mimi.
Juma, upo tayari kuachana na mkeo?
Sipo tayari.
Mume wako hataki kuacha.
Hata kie nimeshamwacha, kwanza nimeshamwacha zamani. Siku alivyonisukuma pale na kunifukuza, siku ile mimi nishakata tamaa. Kwanza nishakata tamaa nikasema Juma kitu gani?
Mbona uliendelea kumwomba msamaha?
Sasa sehemu ya kulala sina muda huo, hata kunywa chai sina. Nikategemea labda atanikubalia bwana huyu atatafuta chaka tukakae. Bwana huyu kanikataa mbele mwanamke wenzangu Salama. Salama kaona isiwe shida, ngoja nikusaidie. Sasa hivi nipo kwenye mjengo mzuri.
Na kwa nini sasa umemleta huku? Kwa nini msiongelee pale pale kwa Salama?
Sasa pale Salama satasikia. Yote unafikiri ningebwabonya wewe namsubiri maji arudi mbele ya Salama. Unataka nifukuze nini kabla plani zangu hazijakamilika.
Ya Khadija, sikia Khadija, sikia mke wangu.
Ndio maana nikamleta huko. Niambie.
Khadija, mimi ndio nimetoka mbali sana, au sio? Mambo mengi nimekufanyia, au sio? Niko nakupetipeti mke wangu, au sio?
Kupetipeti ndo mambo mengi na wewe Juma mwanaume. Nikajua ulimnunulia gari.
Sio gari tu, mimi naweza gari bwana. Huyu mimi ni hela zompa zinamtosha.
Una mpango katika maisha yako wa kupanda ndege?
Mpango ninao. Mimi sifanye biashara. Wewe cheka kinafiki tu, mpango mimi ninao. Ndege hata Zanzibar kupanda ndege hapo.
Khadija, uamini kama mume anaweza kupanda ndege?
Oi. Hizo ndoto za kuota mchana mchana sisi hatutaki. Utaota majini wa mke na mashetani. Upo. Hatutaki ndoto za mchana.
Kwa mimi naota hapa.
Ha, unaota.
Kwamba kwa nini hawezi
Unaota we kaka, unaota.
kwamba kwa nini unafikiria hawezi kupanda ndege?
Hawezi. Alishindwa mwanzo, kakumbuka shuka, mbona kumekucha huyu? Hey.
Wewe una mpango wa kupanda ndege?
Mimi yani upo live, yani huu hapa. Yani huu hapa upo live unavyokuambia ndugu mtangazaji, sikufichi.
Juma, una mpango wa kumiliki gari?
Ya mpango ninao hapa namiliki pikipiki, funguo si.
Umiliki pikipiki.
Wewe Khadija una mpango wa kumiliki gari?
Mpango upo. Afu nishaanza kujifunza mafunzo tayari, nishaanza kujua gari kabla sijapata. Nikipata ni mchuma tu.
Alafu nimegundua kitu kimoja. Huu zamani anasema mimi napenda wanaume wenye vifua. Sasa mbona yule baba unamvizia mbona ana bonge la tumbo na kitambi? Wewe mbona sikuelewi mwanamke?
Juma, wewe ndio umenibadilisha.
Mimi nimekubadilisha.
Wewe ndio umenibadilisha. Wewe ndio umenitia hasira baada ya kuletea ile basha la hela mba. Sijawahi kushuhudia hela kama zile unajua.
Hela hizi jamani.
Alafu nilivyoziona mba, hata japo sijala, nimekula kwa kuziona, lakini shanogewa.
Milioni 50 hiyo.
Ala.
Ila mamako ala 400,000 siku ile.
Hey. Sawa sawa nakula samaki na harufu ya nani? Na kula ugali na harufu ya samaki kwa jirani. Kwa mimi zile hela nimeziangalia, ila harufu yake ishaniingia rohoni. Japo hela kala mtu mwingine. Ndio basi. Nimeshazipenda sasa. Sasa kwa sasa hivi kifupi, Khadija mimi siangalii nini? Siangalii mapenzi, naangalia mane mane mane.
Sasa Khadija, kwa ukifanikiwa hizo hela, mimi na Sadiki utatukumbuka.
Ai, wewe jitoe, labda Sadiki. Wewe jitoe, wewe mwenyewe mwanaume katafute.
Wewe kuna swali la msingi hapo umeulizwa. Zamani ulikuwa unasema napenda wenye vifua, siku hizi vipi? Ah, mbona huyu nampenda hana kifua?
Jamani mimi pesa jamani, nishakwambieni Khadija kabadilika, mimi nataka pesa, sitaki kifua. Mimi nakipeleka wapi mimi? Kifua kuna busha la vifua jamani, au kuna duka la vifua nikauze? Kuna duka la wananunua kifua?
Nataka pesa.
Tigo pesa.
Juma anataka pesa.
Nataka pesa.
Wewe pesa unayo?
Ah, pesa ninayo.
Sasa mbona unaishi bichi?
Japo ndogo.
Pesa senti ya kula na kubadilisha maharage na nyama ya bukujelo.
Ndio hiyo sinakusaidia lakini. Leo unanidharau lakini hiyo pesa yangu ndio inakusaidia mpaka umeng'aa.
Ah. Hey.
Eh, nini? Uongo.
Jamani, nataka kuwaambia watazamaji, sio kina Zuena.
Hawa kina Zuena hawa.
Zuena, mbona umebadilika sana?
Nataka nakwambia hivi, nataka
Ngoja Zuena, mbona umebadilika sana?
Leo katoboa pua Zuena huyo ni.
kawaida ndio shaonana na kaka Chibu. Ukishaonana na kaka Chibu unakuwa umeshatoboa maisha.
Chibu Dangote.
Ah, tayari. Sasa nikwambie kitu. Nataka kuambia na watazamaji mnaonitazama, mnaoniona Khadija mimi. Kweli mimi nilikuwa mkarimu, kweli nilikuwa najali sana mapenzi, lakini kwa muda huu mimi naona kama nazidi kuchelewa tu, kwa sababu mapenzi yenyewe siyaelewi. Toka nimeanza hajanijengea nyumba mapenzi, hajaninunulia gari mapenzi, hajanibadilisha kitu chochote. Mimi sasa hivi nataka hela bwana. Na alafu nataka niwaambie wanawake ambao mnaokaa kusema fulani kapendeza. Kwa mfano mimi kwa Juma. Kwa Juma bwana, na msione kila mtu anaoishi na mume wake nani anapendeza, ujue kanunua mwanaume. Mwanaume sasa hivi anunui kitu cha mwanamke yoyote. Mwanamke mwenye anaenda kuhangaika anajilemba. Kwa hiyo wanawake wengine wakiona yule kapendeza anajua mwanaume sio mwanaume. Kwa Juma sio Juma jamani, ni mimi mwenyewe. Na wachana mwenyewe.
Ulikuwa unajipendezea mwenyewe. Mbona kuna watu wanachukua na zawadi kasa wanashangaa, ameninunulia bwanangu.
Sifa. Sifa, wanawake wa mjini wengi wanataka sifa. Kitu kanunua mwenyewe, kapokea hela mchezo, kaenda kununua li flat lake. Mume wangu kanipa hela, nimeenda kununua flat. Wanataka kumsifia mwanamume ambaye hakujali wala hajawahi kukununulia kitu. Mimi sifanyi kazi hiyo. Mimi kwa Juma nilikuwa najitunza mwenyewe.
Ah, mbona ulikuwa unanisifiaga bwana? Ah, wewe muongo.
Nikusifie wewe unaota.
Ah, naota nini? Unajua kunisifia eh?
Eti mbona ulikuwa unamsifia?
Hey.
Wewe Khadija, mbona ulikuwa unamsifia?
Ah, ndio vile tu kuzibaziba tu, yani vile kuzibaziba tu vijilaka basi kuonekana naye kidume. Lakini najihudumia mwenyewe bwana we.
Lakini ulikuwa unajihudumia.
Ah.
Juma bwana, kumbe zile sifa zote ulikuwa ni uongo.
Uongo. Ah, sio uongo. Huyu mimi ndio namhudumia. Alafu ngoja nikwambie kitu moja. Ah, ngoja nikwambie kitu moja. Mbona huyu? Huyu ile milioni 50 ile alozulumiwa inamchanganya akili huyu.
Ainichanganyi baba.
Ulikuwa unajihudumia.
Ile nilikuwa najihudumia mimi ile kama takataka.
Na ngoja hapo hapo ulikuwa unamhudumia hela ulikuwa unapata wapi na ulikuwa huna kazi na unaishi kwa mamako?
Mfanya biashara, ngoja mfano. Kana mfano ngoja. Sasa mfano kama ngoja.
Unataka kunidilizia leo nikubali?
Sasa mfano ngoja sasa. Sasa mfano hizi napata wapi hizi? Hizi napata wapi? Hizi napata wapi?
Nikajua ni dola, nipe basi nikana juice.
Huyu mimi namhudumia.
Na kudanganya, sitaki hata hiyo 5,000 yenyewe sitaki.
Ona kashaona ile, ona. Huyu mke sauti ya kasuku. Bado sumbui, unamjua ana Joseph wake baba ugonjwa wake ni.
Kwa hiyo sawa, mnaenda kuishi kwa Salama au wewe unatafuta chumba kama una hela?
Uwezo kupanga chumba nao. Ila kutoka na mke wangu sana plani kasema, sasa kwa plani B nataka tusaidiane kwenye plani hiyo. Kama kipindi kitu
Kwa nini wewe usipange chumba, yeye atakuwa anakuja kukufuata? Au Khadija unasemaje akakae kwake utakuwa unamfuata?
Kapange bwana, nakufuata.
napanga mbali safari hii.
Sawa, nenda mbali kabisa.
Kapange mbali. Yeye anachotaka msionane na yeye anapofanya mambo yake.
Yaani tusionane tu. Kapange mbali, nisikuone.
Sasa mimi naumia.
Au ajiue.
Kwanza hapa anaambia leo inaniuma. Sasa nikapange mbali kivipi wakati mke wangu bado nampenda na mimi nishamsamea yani. Kweli mimi nimelala bichi kala kule Msimbazi kwenye mabonde kwa lakini mambo tumesuluhisha, lakini mke wangu kwa nini mbali ni?
Na tena usinikumbusha, na tena siku umenionyesha dharau kubwa sana Juma. Umenionyesha dharau kubwa. Salama akakuita kwa mapenzi tu, kwa mapendo yake. Bwana mkeo uona wewe tena unanigeuka unataka kumtongoza Salama hapo hapo. Nakuomba kamchukue Salama ili atoke kirahisi pale kwenye mjengo.
Ah, mimi siwezi.
Sasa hiyo kama plan yako ndio hiyo, hebu mnishirikishe. Lakini mimi siwezi kwenda kumchukua Salama na mimi siwezi kukuachia, na siwezi kukaa mbali na wewe. Sawa bwana, hilo ujue hilo.
Sikiza basi, naomba unisaidie kitu kimoja Juma.
Ehe.
Mpetipeti Salama kukubali basi nakuomba.
Hii sasa
Ili aondoke pale.
Sasa una wivu na Juma.
Hata kaka.
Unamwona kama takataka?
Aya.
Kama zindiko.
Aende tu. Kamwambie Salama, bwana Salama nakupenda nini, turudiane enzi zile sio sasa hivi nani. Kwani mrubuni kwa njia yote unajua wewe. Mimi nitakukaa pale. Alafu nikwambie kitu.
sikiza kwa makini. Unanituma au game tunacheza?
Ah, sasa hiyo tunacheza basi, tufanye tunacheza. Nenda, yaani ukishamtoa pale mimi kishafanikiwa, nitakupa chochote.
Mimi na mapenzi yetu. Mimi na mapenzi yetu.
Ah, yapo. Basi hapo.
Yapo kweli?
Basi hapo.
Yaani mapenzi yenu basi yapo.
Yaani basi yapo ndo nini?
Basi hapo.
Yaani basi yatakuwepo.
Si basi hapo.
Yaani basi atakuwepo.
Yaani basi hapo.
Mapenzi yenu wewe na Khadija basi yatakuwepo.
Kwa shida yako ni Salama, ni mrubuni nini?
Atoke kiulaini pa bila kutumia mikiki.
Nimtoe pale.
Mimi sitaki kutoka jasho.
Sasa kwa nini usiongee na mamako mkafanya mambo yenu yale ya kishirikina mkamtoa Salama?
Hataki yeye, anataka yule jamani wa kizungu, yule jamani ana mambo ya
Mimi nataka wewe bwana. Yule hata hivyo watu kama wanakuwa wameshajikamilishaga wewe.
Afu kumbe wazungu walogeki eh?
ni yani sio kwamba yeye ni mzungu, ana mambo ya kizungu.
Eh.
Kwa hiyo hata kulogeka logeki. Mtu anapanda ndege unamlogaje?
Alafu nataka
Ah, kweli.
Wanalogwa maskini, maskini si unaona chale kila siku.
ndio hivyo hivyo.
Ukienda kwa wachungaji wanaanguka.
Eh, kweli simuona hizo.
Si ndio maskini?
Ndio hivyo hivyo.
Ah, kweli si maskini.
Wewe ukienda kwa mchungaji si unaona maskini wanavyoanguka anguka.
Tajiri alogwi.
Eh, naona maskini.
Umewahi kuona tajiri ameanguka anafungua gari hapo pale?
Ah, sije kuona kweli ni.
Matajiri walogwi.
Alogwi.
Ah, kweli maskini ndo naanguka.
Ile ni plani tu wale. Wale tunawapiga plani. Yaani wale ni plani tu.
Ah.
Tukishafanya plani mimi nawe muondoe Salama pale, mimi niingie kiulaini. Nisipige mikelele, unajua nyumba ile pale haitaki mikelele. Yaani ile kimya kimya.
Plani yako nzuri. Mimi mchongo ulionigea nitafanyia kazi. Ya sasa cheza na hati ile.
Hati ya kazi ile ndio natuuza tena.
Yeye anaolewa huyu.
Mimi nataka kukaa pale ndani niolewe.
Ah, unaolewa?
Anaolewa afa anahama, sio nchi.
Ah, sasa siwezi kubali.
Sikiliza nikwambie bwana, ngoja ni
Siwezi kubali, siwezi kubali. Huyu
Juma, haya ni maisha. Wewe bado unaleta mapenzi leo.
bwana ni usiti mapenzi bwana. Yaani pale tunaokula, yaani mimi si nimeshaolewa na wewe najifanya kama kakaangu.
Afu ndo unaajiriwa mle ndani house boy.
Umenielewa?
mpaka benteni hayo. Kwa mimi kibenteni.
Sasa lakini wewe moyoni unajua ni mme.
Unaona yule akiondoka si mambo yetu tunaendelea.
Ah, mambo ya kupeleka moto. Hapo sawa eh.
Kwa sababu wenyewe wewe unaweza kusafiri kwenda Ulaya.
Mimi naweza nikaondoka. Wewe ukalinda pale vile nani mifugo yetu pale.
Ah, ibidi nifanyie kazi. Wewe.
Sio ulifanyie kazi.
Mpenzi mtazamaji, kama ni mara ya kwanza kuangalia channel yetu, hakikisha umesubscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea.